Hello. Today we shall look at people at home or watu wa nyumbani katika Kiswahili. Na kwa hiyo tutaangalia watu ambao wanatusaidia kila wakati, watu ambao tumeishi nao tangu tuzaliwe, na watu ambao kila wakati wanakuwa kwenye maisha yetu. Tutaanza na baba ambaye kwa Kiingereza anaitwa father. Huyu ndiye anajiunga na mke wake kuwazaa watoto. Mtu mwingine ni mama ambaye kwa Kiswahili anaitwa mother. Na mama ndiye anawazaa watoto, yani mzazi wa kike kwenye nyumbani. Na hawa wawili wanazaa watoto. Watoto katika Kiingereza ni children. Mtoto wa kiume anaitwa bin. Bin is a son in English. Na wa kike anaitwa binti, who is a daughter, something like a daughter. Binti anakuwa dadake bini wa mtu. He's a sister to someone. So sister anakuwa dada na brother anakuwa kaka. Watu wengine kuna shangazi. Shangazi ndiye dada ya babako, yani paternal aunt. Kuna mjomba. Mjomba ni kakake mama yako ama baba yako. Mjomba is an uncle. Then tuko na baba vya. Baba vya is what we call a father-in-law. Baba vya ni yule ambaye alimzaa mume ama mke wa mtu. Mama vya ndiye aliyemzaa mke wako ama mume wako. Tuko na shemeji. Shemeji ndiye sister ama brother in law. Shemeji anakuwa anazaliwa na mke wako ama na mume wako. Sasa shemeji naye ni mtu mkuu kwenye familia yenu. Kuna babu. Babu ni mzazi wa kiume wa wazazi wako. Anaweza kawa mzazi wa mama au wa baba yako. Mtu mwingine ni nyanya ambaye ni grandmother kwa Kiingereza. Huyu ni mzazi wa kike wa wazazi wako. Pia huyu anaweza akawa mzazi wa mama yako au wa baba yako. Wafanyakazi, these are workers at home.
In most cases they help in sorting the labor issues at home. Wanafanya kazi, wanatuoshea nguo, wanatupalilia mashamba yetu, wanatupikia chakula. Haya, asante sana. Nimekuwa Andrew Akankwatsa, kwa Kiswahili wananiita bingwa, yani champion. Yeah. Kwa heri, tutaonana kwa funzo lingine.